Naam.
Kama kawa.
Kama kawa kabisa.
Bwana, taarifa za ndani zinasema kwamba ndio hivyo tena, Mzanzibari Feisal Salum sio mwenzetu.
Hizo ni za ndani.
Za ndani.
Za ndani. Lakini kwa upande wangu hata kama Feisal akiondoka sina shida. Ni mchezaji ambao ana kiwango cha juu sana, ana uwezo mkubwa wa kufanya mambo makubwa uwanjani. Naamini hivyo kwa uwezo wake ni zaidi ya kufanya kucheza ligi la hapa Tanzania. Naamini hivyo.
Unahisi kitu gani ambacho kimemfanya Feisal akubali dili la kutoka Yanga kwenda Azam? Kwa maana kwamba Yanga ndo vile tena bakuli linaanza, au kipi ambacho kinamfanya Feisal ahame nyumba yake?
Sina uhakika kabisa kama ameconfirm kuondoka, lakini kama hilo swali lishatokea, nachoamini kwanza anahitaji yeye mwenyewe, yeye kama yeye kutoka sehemu alikokuwepo kwenda sehemu nyingine, kwamba ligi la Tanzania halimtoshi yeye kumtangaza. Kwa hiyo naamini akichezea ligi tofauti na Tanzania ya nje, yeye itamtangaza kimasoko zaidi, kiumpira wake atajulikana. Kuna wachezaji wengi wa Tanzania ambao wamejulikana, wametokea hapa. Tukimwangalia Mbwana Samatta ametokea hapa Tanzania, amechezea klabu ya Simba. Sawa. Kwa hiyo aliamini uwezo wake anaweza kucheza zaidi ya hapa. Kwa hiyo kwa upande wa Feisal akifanya hivi naamini yuko sahihi kabisa. Na kwa upande wangu sina kinyongo kwa sababu kuna wachezaji watakuja zaidi ya Feisal.
Hauna kinyongo, lakini tuangalie kiwango Feisal kimekaaje kutoka Yanga kwenda Azam. Unahisi kwamba anajenga na bomoa?
Kwa upande mwingine anabomoa. Kwa upande mwingine anabomoa. Ukisema atoke Yanga kwenda Azam, I say anabomoa kwa sababu hizi ni klabu kubwa. Klabu ya Yanga, Simba na Azam. Hizi klabu zina naweza kusema zinatumia nguvu kubwa sana. Sawa, mchezaji anatumia nguvu kubwa sana kuzimiliki hizi klabu. Yaani hawezi kudumu katika ndani ya klabu. Tunaona wachezaji wengi, kwa mfano Yanga Makambo amecheza hapa Tanzania. Sawa, amerudi sasa hivi lakini performance yake sio kama ya mara ya kwanza. Sawa? Kwa hata Feisal swala kutoka kwenda timu nyingine tena kubwa ya hapa hapa Tanzania, muda mwingine inaweza kuwa faida kwake, lakini muda mwingine kwa manufaa inaweza kuwa faida kwake, lakini kimpira inaweza ikawa sio faida kwa upande wake.
Lakini kwa kikosi cha Yanga unahisi baada ya Feisal kuondoka, unaiona wapi Yanga? Inaanguka ama ndo bendera inaendelea kupepea?
Pengo lipo. Feisal atabaki kwa Feisal. Pengo ni kubwa sana la Feisal, lakini naamini yupo mchezaji ambao atapatikana kwanza kuziba lile pengo. Kwa ila kwa haraka haraka kusema Feisal atoke kwa mechi za karibuni au msimu huu pengo lake lizibike inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu amefanya makubwa sana akiwa klabu ya Yanga Africa mpaka sasa hivi, mengi sana, na naamini wewe mwenyewe mwandishi wa habari unaviona vitu kama hivyo.
Na kuna kipindi kulikuwa kuna lawama kwa kocha Nabi, wanasema kwamba Feisal na Stephane Aziz Ki anawaweka pamoja, kitendo kile kinasababisha kuwa na matokeo finyu ama kudelay kupata matokeo ama Yanga kufungwa. Baada ya Feisal kuondoka, Stephane Aziz Ki atakuwa na nafasi kubwa kudumu kwenye kikosi cha Yanga. Unahisi kwamba Yanga sasa ni nafasi, yani unaiona vipi Yanga baada ya Feisal kuondoka, kwamba ni maneno yale yatapungua ama yataisha kabisa ama itakuwaje?
Kwa upande mwingine itakuwa chance kwa Aziz Ki kuweza kucheza akiwa free, lakini pia kwa mashabiki wa Yanga mimi siwalaumu kusema kocha alikuwa anatumia mbinu gani kuwachezesha wale watu wawili kwa pamoja, kwa sababu ukiangalia wote wanacheza namba moja. Sawa? Muda mwingine anahitaji Feisal amchezeshe namba 10. Muda huo huo anahitaji kumchezesha Aziz Ki namba 10. Kwa hiyo muda mwingine kocha anatumia mfumo ambao yeye anauamini na mashabiki kwa sababu wamemuona na wanamjua Feisal, wamemzoea katika namba 10, wakimchezesha namba nyingine tofauti na namba 10 inakuwa maneno kwa mashabiki. Sawa? Ndio maana naamini msimamo wa kocha umemsaidia sana mpaka sasa hivi tunamwona Aziz Ki performance yake inapanda, ingawa sio ile ambayo tulitegemea kutoka kule alikotoka. Ndio.
Bwana, tunafahamu ya kwamba siku ya leo palitakiwa pawe na draw ya makundi ya shirikisho, kwa maana kwamba klabu ya Yanga rasmi sasa mlikuwa mnakwenda kufahamu kwamba kwenye shirikisho mnaanza na nani, na baadaye ikatangazwa kwamba imeahirishwa. Kitendo cha kutangazwa baadaye kuahirishwa, presha yenu imekaaje mkiwa kama mashabiki wa Yanga ambao ni wageni kwenye hii michuano?
Kwa upande wangu kwanza sina pressure kubwa sana, kwa sababu pressure kwanza ambayo nilikuwa nayo ni kufuzu katika hatua ya makundi. Ile ndio pressure kubwa ambayo tulikuwa nayo. Lakini kwenye makundi tuna timu karibia mechi 6 ambazo tutacheza home and away.
Si ndivyo eh? Kwa hiyo mechi zile sita mimi siamini kwamba tunaweza kukosa nafasi ya pili au ya kwanza. Sawa, ni nafasi ambayo tunaweza kuzipata, na ukiangalia klabu nyingi ambazo zipo katika shirikisho sio klabu ambayo nyingi zinamshinda Yanga tukiangalia kwenye finance na pia hata uwanjani. Kwa hiyo ni klabu ambayo tunaziweza, na kwenye draw mimi sina wasiwasi kwa sababu naamini draw.